Jambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja katika matangazo haya kwa nusu saa nzima. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Mashirika ya kijamii yabainisha katika kongamano linaloendelea la APAC huko Kigali kuwa yanapata shida kukuza au kuongeza fedha zao kwa sababu ya vizuizi vya ufadhili. Jeshi la Russia katika shambulizi la jana ladai kuwaua zaidi ya wanajeshi 300 wa Ukraine ambao walitumia jengo la shule kama kituo chao. Naam, tuanzie nchini Kenya ambapo mahakama ya nchi hiyo imewakuta na hatia polisi watatu wa taifa hilo na mtoa habari kwa siri mmoja kwa mauaji ya wakili wa kutetea haki za binadamu Willy Kimani na watu wengine wawili Juni mwaka 2016. Miili ya Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wao Joseph Muiruri ilikutwa katika mto katika ukanda wa mji mkuu Nairobi siku moja baada ya wakili huyo kufungua kesi dhidi ya maafisa hao. Mauaji hayo yalizua taharuki nchini Kenya ambako kesi za watu kutoweka na mauaji kiholela yameshutumiwa kutekelezwa na polisi katika miaka ya karibuni. Polisi mwingine alifutiwa mashtaka yote matatu. Jaji Jezil Sit alisema wale waliokutwa na hatia wana siku 14 kukata rufaa dhidi ya hukumu zao. Hata hivyo, jaji ameelekeza kesi hiyo iendelee Septemba 3 mwaka 2022. Shirika la kimataifa la maendeleo la Marekani litaipa Kenya dola milioni 255 katika msaada wa dharura na maendeleo kwa ajili ya kupambana na ukame. Amesema hayo mkuu wa USAID Samantha Power. Serikali ya Kenya imesema watu milioni 4.1 katika mataifa ya Afrika Mashariki hawana uhakika wa kupata chakula kutoka milioni 3.8 mwezi Machi mwaka jana. Powell aliuambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Nairobi kwamba idadi hiyo ilikuwa ni nyongeza ya dola milioni 65 ambayo USAID tayari imetoa mwaka huu. Amesema vita vya Ukraine vimechangia ukosefu wa chakula na taabu nchini Kenya na kwingineko katika eneo. Margaret Kobia, waziri wa Kenya anayeshughulika na huduma za umma, jinsia, masuala ya wazee na programu maalumu, amesema serikali hadi sasa imeshatumia dola milioni 106.28 kuwasaidia watu walioathiriwa na ukame, lakini ina upungufu wa shilingi milioni 15 za Kenya. Naam, tukitoka hapo tuelekee huko Kigali. Je, mashirika ya jumuiya za watu wa kiasili wanapokea ufadhili uliowekezwa barani Afrika? Je, kutakuwepo na afueni katika kongamano la maeneo yaliyolindwa APAC? Na kama anavyoripoti mwandishi wetu Hubbah Abdi kutoka Kigali, Rwanda, katika kongamano linaloendelea la APAC, mashirika ya kijamii yanatatizika kukuza au kuongeza fedha zao kwa ajili ya vizuizi vilivyojengwa ndani na changamoto katika jinsi yanavyofadhiliwa. Hebu tuitazame taarifa yake.
Katika kongamano linaloendelea kuhusu maeneo yanayolindwa ya Afrika APAC, mataifa ya bara la Afrika yanaahidi kuchunguza nafasi ya maeneo yaliyohifadhiwa katika uhifadhi wa asili, kulinda wanyamapori na kuunganisha maeneo yaliyohifadhiwa na malengo mapana ya kiuchumi na maendeleo ya kijamii. Hata hivyo, kutokana na historia iliyoangaliwa ya uhifadhi barani Afrika, hasa katika masuala ya haki za ardhi, wanaharakati wa mazingira wanasema mkutano huu huenda ikakosa kufikia malengo yake iwapo washikadau hawatazingatia haki za ardhi za jamii katika msingi wa ajenda ya uhifadhi wa Afrika.
Inafaa kwanza wawe na njia ya kuwezeshwa kupata hiyo faida, because wanafurushwa katika ardhi zao na hakuna malipo, na hiyo ndio shida. Isiwe inaonekana kwamba kuhifadhi wanyamapori na misitu inachangia umaskini katika jamii.
Kwa sasa mashirika ya Kiafrika yanapokea sehemu ndogo ya ufadhili licha ya kuongezeka kwa utambuzi wa jukumu muhimu ambalo uhifadhi unaongozwa na jamii na unatekeleza kwa ajili ya matokeo ya uhifadhi.
Wanatumia rasilimali kwa pamoja, wanailinda, wanaitunza kwa pamoja, na hii inapelekea watu wengine kuona kwamba haina mwenyewe. Kwa hiyo inaleta uhatarishi fulani katika ardhi yao, lakini pia rasilimali zilizopo kwenye ardhi yao.
Baadhi ya wanaharakati wanasema jamii zinazoishi katika maeneo ya uhifadhi barani Afrika yanakumbwa na migogoro ya mara kwa mara kutokana na ukosefu wa uwazi na hivyo kupendekeza jamii kuhusishwa kikamilifu.
Kile tunashaomba katika mkutano kama huu, watu wawe wapewe nafasi ya kuendeleza njia ya hifadhi kwa njia ambayo wanaelewa wote, na pia maserikali irekebishe masheria ndio haki za watu siwe na haki ya ardhi yao, ndio isije tena tukaona vitu kama vile inaendelea Loliondo na nchi zingine kwamba watu wanafurushwa kutoka ardhi zao.
Mkutano huu unatarajiwa kuweka maeneo yaliyolindwa na kuhifadhiwa barani Afrika ndani ya malengo mapana ya maendeleo ya kiuchumi. Kauli mbiu ya washikadau wakuu hapa ni mataifa barani Afrika yaweze kujitegemea na kujikimu kupitia fedha kutoka hapa barani Afrika. Hii itabadili taswira ya mashirika ya jumuiya ya kiasili.
Tumeweza kusema ni ile priority tunataka kufanya, pengine tunafanya vitu nyingi nyingi, tuta strategize tuone kama ile governance ya jamii ni muhimu sana kuweza kusaidiwa iweze kuinuka kama vile inatakikana, kwa sababu mahali watu wengi wanaweza ongea na tuseme ile governance system ya jamii inafanya kazi, lazima tuweke nguvu zaidi.
Jamii za kiasili sasa zinapendekeza kwa serikali, washikadau na wote ambao wamekutana hapa Kigali kuwahusisha zaidi katika meza ya majadiliano, kwani wao ndio wanaishi nje na ndani ya hifadhi za wanyama pori. Na kwa mambo yote ambayo yanaendelea kuzungumziwa hapa Kigali, hizi jamii zinataka kwamba mpango wowote ambao utatolewa hapo siku ya Jumamosi, basi wahusishe na wao kikamilifu ili waweze kutoa na mchango wao jinsi ya kuishi na kukaa ndani ya hifadhi. Hubbah Abdi, VOA, Kigali, Rwanda.
Shukrani Hubbah Abdi. Ukraine, Russia, Uturuki na Umoja wa Mataifa wamefikia makubaliano leo kwa ajili ya kufungua usafirishaji nje wa nafaka na kupunguza mzozo wa chakula duniani, wakati bomba la mafuta muhimu la gesi la Russia kwenda Ulaya linafunguliwa tena. Lakini hakuna nafuu yoyote ya vita katika uwanja wa mapambano, wakati Russia jana iliushambulia mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv ambayo tayari umeharibiwa kwa makombora katika wiki zilizopita. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitarajiwa kuwasili Uturuki Alhamisi kwa ajili ya tukio hilo la kutia saini makubaliano ya kuruhusu nafaka kwenda nje katika mji wa Istanbul. Msemaji wa Rais Recep Tayyip Erdogan, Ibrahim Kalin, aliandika katika mtandao wa Twitter kwamba makubaliano hayo yatatiwa saini Istanbul Ijumaa. Haya yatakuwa makubaliano makubwa ya kwanza baina ya pande hizo mbili zinazohasimiana tangu Russia ilipovamia Ukraine mwezi Februari. Hadi tani milioni 25 za ngano na nafaka nyingine zimezuiwa Ukraine katika bandari zake za meli na meli ya kivita za Russia. Na tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Russia, Luteni Jenerali Igor Konashenkov, amesema kuwa shambulizi la Russia limeua zaidi ya wanajeshi 300 wa Ukraine ambao walitumia jengo la shule namba 23 huko Kramatorsk kama kituo chao. Amesema shambulizi lingine limeharibu ghala ya kuhifadhi silaha katika eneo la viwanda la mji wa kusini wa Mykolaiv. Waziri wa Ulinzi amedai kuwa vikosi vya Russia vimeharibu mifumo ya kurushia roketi aina ya HIMARS zilizotolewa na Marekani kati ya Julai 5 hadi 20, ingawa madai yake hayakuweza kuthibitishwa. Marekani ilisema ilipeleka mifumo 12 ya HIMARS ambayo ina kiwango kikubwa na kizuri ikilinganishwa na kile cha mifumo ya enzi za Soviet katika hifadhi ya Russia na Ukraine kwa ajili ya kupambana na ghala za silaha za Russia na maeneo mengine yanayolengwa. Wizara ya Ulinzi pia ilitoa picha ya video inayoonyesha mfumo wa TOS-IA Solntsepek na kurusha roketi ukiwa unafanya kazi. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, halijapata jinsi ya kuthibitisha tarehe, eneo na hali jinsi video hiyo ilivyochukuliwa. Na tukitoka hapo tuelekee katika taarifa nyingine ambapo mjini Goma, Kivu Kaskazini, wakazi wanaomba suluhisho kuhusu mzozo kati ya DRC na Rwanda na tatizo la wapiganaji wa M23 ambao wamesababisha maisha kuwa magumu kutokana na mpaka kati ya Uganda na DRC kufungwa tangu waasi wa udhibiti mji wa Bunagana. Mwandishi wetu wa DRC Austere Malivika anaripoti zaidi.
Kwa wakazi wa mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, shughuli yao kubwa ni biashara. Wanasema kwa sasa wanapitia hali ngumu katika kazi zao, kwani bidhaa zimepanda bei kutokana na mpaka kati ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa Bunagana kufungwa tangu pale waasi wa M23 walipodhibiti mji huo muhimu kibiashara na kiusalama.
Wananchi si kusema kwamba waogopi, wanaogopa, ila unajua tunaishi tukitafuta chakula cha siku kwa siku. Tukisema tunasimama itakuwa kama tumeanguka kwenye mtego wa adui, sababu adui anataka kazi isimamishwe, na kazi itakaposimamisha uchumi wa nchi itakuwa umeshuka, ndugu mpasha habari. Na ndio maana unaona wengi wanazunguka kwenye biashara vyao, ila tungeomba watu wasijihusu sana sana tu na biashara, ndugu mpasha habari, waweze kuwazia wale wakongomani wenzetu nao ambao siku kwa siku wanalala porini, hawalali tena manyumbani kwao sababu ya vita ambazo zinazuka mara kwa mara.
Nimetembelea katika eneo muhimu la Birere ambapo ndipo kunafanyika shughuli zote za biashara mbalimbali. Nakutana na Mama Divine akiwa anauza bidhaa za wanawake na wanaume. Anasema kwa sasa wakazi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida katika mji wa Goma, ila upande wa wafanyabiashara wanachokihitaji ni amani.
Kitu kya kwanza ke kinahitajika ni amani, ni usalama tu kwanza. Juu kukakuwa amani, tutatumika mzuri. Sagisi mavitu yetu ni mavitu ze zinatokaka mbali, unakutana kitu ke tulikuwa tunaranguraka hata mu dolare 5, leo tunaanza rangura mu dolare 10. Juu ya nini? Njia hakuna kule kwenye vinapitaka, njo mavita iko na bachuruzi wanaogopa kwenda seme batabanyang'anya pesa zabo. Njo make kama kunaweza kwa vya kutusaidia ni kutusaidia tu amani, na mumanjia banafungula manjia zinakuwa bien, banatosha ile matracasseries, vile vyote njo vinaweza tusaidia kazi inakuwa bien.
Mbali na biashara, vile vile kuna ujenzi wa mji wa Goma unaoendelea kila siku, japokuwa kuna matatizo ya vita vya mara kwa mara.
Sio kimabavu ndio inaweza kuongoza ama kusema utateka nchi kwa nyara ama kuteka wananchi kwa nyara, sivyo kabisa. Ile ni jambo tumekataa na hawatafika pale, na ndio maana unaona Kongo ama Goma tungaendelesha biashara bila tatizo. Tutaendelesha ujenzi kwa kujenga, tutafaa kazi zetu bila tatizo. Ndio FARDC tumeungana nao mkono kwa mkono, ni wanajeshi wa nchi, lazima tuungane nao kwa kuwaombea ili wasonge mbele kwa kulinda maslahi ya nchi yetu. Ni hiyo tu.
Wananchi wengi hapa mjini wakisema hawana uhoga, kwani wanatumainia jeshi lao la Kongo Kinshasa, yani FARDC. Ndio sababu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida na kuuza mboga mboga mjini na bidhaa nyingine na hata kutumia pombe kwenye vilabu kwa saa za jioni hadi saa 3 za usiku, kwani saa 4 za usiku watu hawaruhusiwe kutembea, jeshi likifanya doria kwa ulinzi wa usalama.
Tuna waaskari kabisa ambao ni mashujaa machachari kabisa, wanagombana vizuri, lakini wanakuwa kati yao na Wayuda ambao wanawaletea shida kwa shida mara kwa mara. Ni hiyo itasaidia watu.
Kwenye uwanja wa mapigano hali ikiwa imetulia tangu pale Rais Felix Tshisekedi kukutana na Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais Museveni wa Uganda, akiomba usitishwaji wa mapigano kwa pande zote husika katika mgogoro wa M23 na serikali na kuendelea na mazungumzo ya Nairobi, utekelezwaji ukiwa ndio unasubiriwa. Austere Malivika, VOA, Goma.
Watuhumiwa wanamgambo wa Mali Ijumaa walivamia kituo kikuu cha jeshi ambako rais wa mpito wa Mali anaishi nje ya mji mkuu wa Bamako, lakini vikosi vya jeshi vimesema vimeukabili mashambulizi hayo na hali imedhibitiwa. Wanamgambo wanaojihusisha na kundi la Al-Qaeda na Islamic State wamekuwa wakishambulia mara kwa mara vituo vya jeshi kote nchini Mali katika muongo mmoja wa uasi, hasa upande wa kaskazini na kati, lakini hauko karibu Bamako upande wa kusini. Mashambulizi makubwa ya bunduki yalishuhudiwa majira ya asubuhi leo katika kambi ya Kati, karibu kilomita 15 kutoka Bamako. Msafara uliombeba kiongozi wa jeshi wa Mali Kanali Assimi Goita baada ya uliondoka kwa kasi nyumbani kwake huko Kati kuelekea Bamako, shirika la habari la Reuters limesema. Na matangazo yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu.
Kumwasa kankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove nansa marupele hikhove nirimo momo vali rimo ovuveliya.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya michezo, lakini habari kubwa tulizonazo hivi leo ni pamoja na mashirika ya kijamii yabainisha katika kongamano linaloendelea la APAC Kigali kuwa yanapata shida kukuza na kuongeza fedha zao kwa ajili ya vizuizi vya ufadhili. Jeshi la Russia katika shambulizi la jana ladai kuwaua zaidi ya wanajeshi 300 wa Ukraine ambao walitumia jengo la shule kama kituo chao. Kutambuliwa Kiswahili kama lugha moja muhimu duniani kumeanza kuonyesha faida zake, huku wajasiriamali mbalimbali wakitumia fursa hiyo kujiendeleza, kutangaza na kuuza tamaduni za Waswahili. Ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, amemfuatilia mpishi mchekeshaji Jamilla Kizondo ambaye anatumia Kiswahili katika biashara za vyakula vya kitamaduni akiwa Marekani. Sasa yuko nyumbani Kenya.
Jamilla Kizondo ambaye ni mpishi mchekeshaji na pia mfanyibiashara amejipatia umaarufu mkubwa mitandaoni kwa kutumia Kiswahili katika shughuli zake. Mama huyu mwenye uraia pacha wa Kenya na Marekani amefahamika sana
I got
Kuna achari, this is sweet mango.
kwa kutumia Kiswahili na kipaji chake cha
mango, okay.
Yeah, this is mabu.
kuchekesha kunadi vyakula vya Kiswahili na tamaduni za Waswahili huko Atlanta, Georgia, Marekani.
My wife, what are we cooking today?
Oh. Sima.
Sima, ugali.
Ugali leo, ugali. Unga taifa.
You gotta teach me.
Ugali, ugali leo.
Yeah. You always make it, so you know you gotta teach me how to make it.
Nakufundisha.
Yeah.
Ka, no problem.
Yeah, let's go.
Baada ya mafanikio yake, Jamila yuko pwani ya Kenya kuwafikia mashabiki wake, shughuli zake zikianza siku ya Kiswahili duniani. Akiandamana na mumewe Marekani, wanaonekana wakifurahia mziki wa kitamaduni na kufurahia vyakula vya Kiswahili. Anasema safari yake ilianza mitandaoni kutokana na biashara zake kufeli.
Kwa hivyo nikakaa nikajiuliza nini nifanye, nikakumbuka mimi nilikuwa nikifanya sana mambo ya dhihaka na jokes nilivyokuwa niko shule ya msingi. Kwa hivyo nikaianza hivyo, nikapiga video ya kwanza ambayo ilikuwa ni vyakula kwenye meza, na nikasema kuwa niko kwenye diet lakini vyakula tele. Nilivyotoa ile video nikaona nimepata mwitikio mzuri, watu walipenda. Nikatoa video ya pili ambayo ni mayokunde, nilikuwa nikiuza vyakula barabarani, watu pia wakapenda, nikasema kumbe watu wanataka kufurahishwa.
Jamila amekutana na wanawake kutoka jamii ya Waswahili ambako ametumia fursa hiyo kuwatia moyo wanawake kujivunia tamaduni zao ambazo wanaweza kuzitumia kujinufaisha kifedha. Wakati wa hafla yake, wanawake wajasiriamali wametumia nafasi hiyo kunadi biashara na huduma zao, ikiwemo biashara ya nguo, vyakula vya Kiswahili, matunda, huduma za kuandaa sherehe na kadhalika.
Kwa nini zamani tuliweza kufanya kitu kama hichi, leo hatukifanyi? Naomba labda Wizara ya Utalii na Wizara ya Elimu isisitize kitu kama hichi katika mashule na majumbani.
Serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Utalii ilisisitiza umuhimu wa kubuni maeneo maalum ya kuangazia tamaduni za Waswahili kama anavyoelezea Waziri Najib Balala.
Madhumuni ya maeneo haya ni kuweza kufanya hafla hizi za Kiswahili. Mtu yoyote akiwa na hafla yake akija kwetu, tutamruhusu na tushirikiane naye kuangalia kuwa Uswahili umeweza kukuzwa kwenye haya maeneo ya ufuo wa bahari.
Latifa Shiragdin ambaye pia anaendeleza shughuli ya kuhifadhi tamaduni za Waswahili anasisitiza umuhimu wa kuhifadhi tamaduni ambazo zinaangazia asili hiyo.
Tulimkaribisha kwenye hii facility manake afanye yale mambo yake, na zaidi pia ye mwenyewe akataka kuhusisha na watu wote wale waki hapa ambao ni Waswahili, kila mmoja aoneshe kama hizi zote unazoona ni talents Ushaona, kuna wapikaji vyakula, kuna wenye kuuza nyudi, kutengeza, kuna wafumaji kofia, ushaona, kuna hizi kanzu zina identity yake. Hizi kanzu za wanaume usione tu wavaa, zina identity.
Sherehe ya UNESCO kuitambua lugha ya Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha kuu duniani imetamatishwa na Waswahili kusherekea tamaduni zao. Jamii ya Waswahili hapa mjini Mombasa wamemtambua Jamila Kizondo kama balozi wao kule Marekani. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Safi kabisa, hata mimi nitapenda kutembelea kule Georgia atakaporejea kwa Jamila Kizondo. Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire na kusomea mkusanyiko wa mengineyo Duniani Leo.
Watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki wameua watu 17 katika jimbo la Katsina kaskazini magharibi mwa Nigeria. Miongoni mwa waliouawa ni polisi watano. Karibu watu 300 walikuwa wamejihami kwa bunduki wakitumia usafiri wa pikipiki walishambulia kituo cha polisi cha Kankara Jumatano. Watu wengine watatu waliuawa katika kijiji kilicho karibu na kituo hicho cha polisi. Walishambulia pia vijiji kadhaa katika wilaya ya Faskari na kuua watu 9, kuiba chakula na mifugo. Jimbo la Katsina ndiyo nyumbani kwa Rais Muhammadu Buhari na ni mojawapo ya sehemu ambazo zimeathiriwa vibaya na mashambulizi ya makundi yenye silaha nchini Nigeria. Serikali ya Nigeria inafikiria kupiga marufuku usafiri wa kutumia pikipiki kote nchini humo. Hatua hiyo inafikiriwa kuchukuliwa ili kukabiliana na mashambulizi ya makundi yenye silaha ambayo mara nyingi yanatumia usafiri wa pikipiki kutekeleza mashambulizi. Makundi ya uhalifu yamekuwa yakitumia pikipiki maarufu kama okada hasa katika sehemu za kaskazini mwa Nigeria kutekeleza mashambulizi. Waziri wa Sheria Abubakar Malami amesema kwamba serikali vilevile inafikiria kupiga marufuku uchimbaji wa madini. Majimbo mawili kati ya 36 yamepiga marufuku usafiri wa pikipiki. Raia wa Uingereza wamekwama kwa saa kadhaa katika bandari ya Dover, maafisa wa Uingereza wakishutumu Ufaransa kwa kuwachelewesha wasafiri hao. Maafisa katika bandari hiyo wamesema kwamba maafisa wa mpakani wa Ufaransa hawakuwepo kazini wakati huo na ndiyo sababu iliyopelekea safari kuchelewa kwa zaidi ya saa 6 wakisubiri kukaguliwa. Milolongo mirefu ya magari ya abiria na watalii imeshuhudiwa sehemu hiyo. Maafisa wa bandari wamesema kwamba idadi ya polisi wa Ufaransa mpakani imepungua sana ikilinganishwa na idadi inayohitajika wakati msimu wa utalii unapofika kileleni. Raia wa Uingereza wamekuwa wakipata wakati mgumu mpakani kuingia nchi zingine za Ulaya tangu nchi hiyo ilipojiondoa kutoka Umoja wa Ulaya mwaka 2020. Na masoko yameanza kupata chakula cha kutosha katika mji mkuu wa Panama baada ya maandamano ya wiki kadhaa yaliyozuia chakula kufika madukani. Maandamano yamekuwa yakifanyika Panama kwa muda wa wiki 3 kutokana na bei ya juu ya mafuta na chakula. Maandamano hayo yalisababisha uhaba mkubwa wa chakula na bidhaa muhimu kama dawa kufika madukani. Magari ya kubeba bidhaa yamekuwa yakisafirisha bidhaa muhimu yakisindikizwa na polisi. Waandamanaji kutoka sekta za afya na elimu wamekuwa wakitaka mazingira mazuri ya kufanya kazi na kuongezewa mishahara.
Ni siku ya Ijumaa na tunayo makala ya michezo na tunatamatisha matangazo yetu kwa habari hizo. Leo tunaye mwanamichezo wetu Idi Ligongo kutuarifu yanayoendelea viwanjani.
Karibu katika michezo ya Duniani Leo. Sadio Mane amepinga taarifa kwamba haelewani na mchezaji mwenzake wa zamani wa klabu ya Liverpool Mo Salah baada ya kumshinda katika tuzo za mwanasoka bora wa Afrika kwa mwaka wa 2022. Winga huyo kutoka Senegal ameondoka Anfield na kujiunga na klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani kwa ada ya uhamisho ya dola milioni 35 mwezi uliopita na kumaliza miaka 6 aliyokaa klabu yake ya zamani. Mane alipinga vikali tetesi kwamba ana uhasama na Salah, wakati huu akiwa anajikita kuanzisha historia yake mpya nchini Ujerumani, akidai vyombo vya habari mara zote huongeza chumvi vitu. Kwa mujibu wa ripoti, Msenegal huyo alitangazwa kuwa mchezaji bora wa mwaka kwa mara ya pili katika sherehe hizo za tuzo za shirikisho la soka barani Afrika CAF zilizofanyika jijini Rabat, Morocco.
Ujerumani imepata tiketi kwenda nusu fainali ya michuano ya soka ya wanawake ya Ulaya baada ya kuifunga timu ya Austria. Ulikuwa ni mchezo mkali kuliko vile ilivyotazamiwa, ambapo Ujerumani ilikumbana na mtihani wake mkubwa katika kuelekea kuandikisha ubingwa wa 9 wa Ulaya. Clara Buhl alipambania mpira kutoka kwa mlinzi wa Austria na kupiga krosi ndani ya boksi ambapo Alexandra Popp aliandikisha magoli 4 katika michezo 4 bila kuwa mbinafsi. Alimpatia mpira Lina Magull na kufungua pazia la magoli. Mwanariadha wa Jamaica Shericka Jackson aliandikisha mwendokasi wa pili zaidi wa sekunde 21.45 akiongeza muda wa nukta 011 na kushinda mbio za mita 200 akiwa na umri wa miaka 34. Dina Asher Smith ameshinda medali ya shaba katika mbio za mita 200 na kumfanya kurejea katika meza ya mashindano makubwa baada ya kuwa na mwaka mzima akiwa na matatizo binafsi na majeraha. Asher Smith safari yake ya Olimpiki ilikumbwa na majeraha ya misuli. Ushindi wake huo umemfanya kuwa na tabasamu na matarajio ya kurejea vyema katika medani za mbio fupi katika mashindano mbalimbali.
Shukrani Idi Ligongo, na bila shaka ni weekend, basi utaendelea kupekua pekua viwanja vingine weekend hii ili Jumatatu utupate kutuarifu yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo. Kwa sasa, kwako wewe mtazamaji ambaye pengine umejiunga nasi hivi sasa tu, habari ambazo tumekuwa nazo siku ya leo ni pamoja na mahakama ya Kenya imewakuta na hatia polisi watatu wa taifa hilo na mtoa habari wa siri mmoja kwa mauaji ya wakili wa kutetea haki za binadamu Willy Kimani na watu wengine wawili Juni mwaka 2016. Miili ya Willy Kimani, mteja wake Joseph Mwenda na dereva wao Josephat Muiruri ilikutwa katika mto katika ukanda wa mji mkuu Nairobi siku moja baada ya wakili huyo kufungua kesi dhidi ya maafisa hao. Lakini shirika la kimataifa la maendeleo la Marekani litaipa Kenya dola milioni 255 katika msaada wa dharura na maendeleo kwa ajili ya kupambana na ukame. Amesema hayo mkuu wa USAID. Ni hayo tu kwa leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena Jumatatu kwa matangazo mengine ya Duniani Leo. Hivi sasa nakutakia usiku mwema na weekend tulivu.